بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo tena biidhnillahi alkarim tutaendelea na darasa yetu ya Nunia ya Imam Al-Qahtani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo tutaendelea na darasa yetu ya al-aqida kwenye kitabu hiki Al-Qasida an-Nuniya al-Imam Al-Qahtani rahimahullah ta'ala, na leo tutalizungumzia swala moja tu, ni lile swala ambalo limetajwa katika ubeti wa 104 kwa mujibu wa chapa yangu, unaozungumzia masala ya ru'yatullahi ta'ala, masala muhimma jiddan, masala muhimu sana katika masaili ambayo ahlu sunnah wal jamaa wametofautiana na makundi mengi miongoni mwa makundi ya watu wa bid'a kama vile Mu'tazila na wale walioathirika na wao. Chini ya Mu'tazila kuna makundi mengi yameathirika na wao na wakafuata itikadi hiyo ya Mu'tazila, na kabla yao walikuwepo Jahmiya waman naha nahwahum. Kwa hiyo atalibu alilmi as-sunni kuyajua masaili haya ni muhimu sana, masala ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira kwa macho ni masala muhimu. Na miaka ya nyuma tuliwahi kuandika kitabu Hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah kwa macho huko akhira, nadhani ilikuwa ni mwaka 2009 kitu kama hicho, tukimjibu muibadhi mmoja akiitwa Juma Mazrui mwenye kitabu Hoja zenye nguvu kwa jina hilo hilo, lakini yeye anazungumzia kutokuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho, anazungumzia au anapinga kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala la fi dunya wala fi akhirah. Baadaye akazungumza mambo mengi, akaandika mavolume makubwa, sijui juzu mbili au tatu, alikuwa andika juzu nne, lakini akatoa juzu ya tatu, sijui juzu ya ngapi, nyingine hazijatoka. Na sisi tukamjibu kwenye kitabu chetu Wailul likulli afakin athim, baadhi ya masail, kitabu cha kawaida tu, juzu ya kwanza, lakini juzu ya pili ilikuwa hatujaitoa mpaka leo. Alhasil, masala haya ni masala muhimu, kwa kuwa beti hizi zilisomwa jana, leo tutaingia moja kwa moja kuzifafanua. Al-Imam Abu Abdullah Al-Qahtani Al-Andalusi rahimahullah anatuambia, anasema wallahu yawmaidhin narahu, wallahu yawmaidhin narahu, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama tutamuona. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama narahu, tutamuona. Kisha akasema kama nara qamaran, kama tunavyouona mwezi. Kuona kwetu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile kuona kwetu kuuona mwezi.
Kama nara qamara, kama tunavyouona mwezi. Bada, mwezi uliodhihiri, lisittin baada thamani, takuwa lamu bila shaka ni lamu ya tawqit. Lisittin, kwa muda wa usiku sita baada ya nane. Ngapi? 14. Kama tunavyouona mwezi wa siku sita baada ya nane, siku 14, kama tunavyouona mwezi wa tarehe 14. Ndio nataka kusema maneno hayo, eh? Wallahu yawma idhin narahu, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama tutamuona, kama nara qamaran bada lisitti ba'da thamani, kwa siku 14, kama unavyodhihiri, kama mwezi wenye kudhihiri kwa siku 14. Kwa hiyo an-Nadhim rahimahullahu ta'ala yuqarriru huna ithbata ru'yati almu'minina lirabbihim, atakuthibitisha hapa waumini kumuona Mola wao, kama yarauna alqamara lailatal badri, kama wanavyouona mwezi katika usiku wa mwezi mpevu wa tarehe 14. La yudhammuna fi ru'yatihi, wakawa watu hawa wasongamani katika kuuona huo mwezi, kama vile ambavyo hawasongamani katika kuuona mwezi wa tarehe 14. Wa huwa alladhi qasadahu biqawlihi qamaran bada lisitti ba'da thamani. Na kauli yake hii al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi anataka kuishiria, kutoa ishara kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kwenye ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni almutawatira zinazothibitisha kuonekana Allah subhanahu. Miongoni mwa hizo ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, kama tarawna hadha alqamar, kama mnavyoona huu mwezi. La tudammuna fi ru'yatihi, hamtasongamana katika kuonekana kwake, muona kwake, au hamsongamani katika kuona kwake huo mwezi. Kwa kama vile mnavyoona mwezi bila kiminyano na msongamano, basi hivyo hivyo mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama. Walhadithu akhrajahu ash-shaykhan min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadithi hii wameipokea mashekhe wawili wa hadithi, al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Sisi inatutosha hadithi moja tu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, imetuthibitikia kwa njia zenye kukubalika kwa wapokezi waaminifu katika vitabu vyenye kutambulika mbele za maulama wa Kiislamu na maaima, basi hadithi moja tu inatosha, sio lazima ziwe 200 au 1000, moja tu. Kwa hiyo ilikuwa hadithi hii yatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nyinyi mtamuona Mola wenu. Vipi? Hiyo sio juu yetu, lakini hamtaminyana wala hamtasongamana katika kumuona yeye, kama vile ambavyo hamminyani wala hamsongamani katika kuuona mwezi mpevu. Mwezi ukiwa kujua hapo tarehe 14, hata isiyo tarehe 14, lakini tujalie tarehe 14 wawaka kweli kweli, dunia nzima inamulikwa, kila mmoja atoke autazame, hakuna atakayemkanyaga mwenzake, nipishe hapa, sijui na mimi niuone huo hapo.
Nyote muutazame, hakuna kiminyano. Kwa hiyo hapa kilichofanyika ni atashbihu lirru'ya birru'ya, atashbihu lirru'yati birru'yati, ni kufananiza kuona kwa kuona, kama vile ambavyo hatusongamani katika kuutazama na kuuona mwezi, hivyo hivyo hatutasongamana katika kumuona Allah. Kulikofananishwa hapa ni kule kutazama na kutazama, kuona na kuona. Hapa kufananishwa almar'i, laysa tashbihan lilmar'i bilmar'i, tashbihi haiko kwa chenye kuonekana kikafananishwa na chenye kuonekana kingine, la. Sio kaona kwamba maana ya hadithi imekuja kumfananisha Allah na mwezi, itakuwa ni ufahamu mbovu, mfahamu mpotofu. Tayib. Kwa hiyo mwezi wa tarehe 14 unavyoonekana hauna shaka katika kuonekana kwake na namna kuuona. Basi hivyo ndivyo waumini watakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala katika aljanna. Na pia zimekuja ayat, ilikuwa tuanze na ayat katika Qur'ani, lakini hadithi ziko wazi zaidi na nyingine zimekuja kutafsiri aya. Na sisi Waislamu katika maandiko matakatifu ya Qur'ani na As-Sunna, Qur'ani huwa inajifafanua yenyewe katika baadhi ya sehemu, sehemu chache tu Qur'ani imejifafanua yenyewe, lakini sehemu kubwa ya Qur'ani mfafanuzi na mfassir ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye al-mubayyin. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako dhikr, yani al-Qur'an, tumeteremsha kwako wahi ili uwabainishie watu yale yaliyoteremshwa kwao. Ndio ukaona katika ufafanuzi mfano wa ibadat kuanzia as-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj, mambo ambayo yameelezwa katika Qur'ani pengine kwa ujumla, ufafanuzi wake tumeupata kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia vitendo vyake na kauli zake. Na hii ndio sehemu kubwa, kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake, lakini kupitia ikrari yale aliyoyakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam yamefanywa na masahaba, yeye ameyaona au ameyasikia kisha akayakubali katika asri yake sallallahu alaihi wasallam, katika wakati wa wahi. Kwa tafsiri au mfafanuzi wa Qur'ani kwa sehemu kubwa umefafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tukawa tumeswali salati al-maghrib rakaa tatu ambazo hazipo katika Qur'ani. Tukajua kwamba swala ni tano kwa ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyakati zake na utaratibu wake na namna ya kuziswali, idadi ya rakaa na kinachosomwa katika kila rakaa, rakaa katika wakati wa kusimama, wakati wa kurukuu, wakati wa kuitidali, wakati wa kusujudu, tashahud. Yote haya yamekuja kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo zaka, hivyo hivyo masala ya saum na alhajj. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisisitiza na kuhimiza baadhi ya sehemu kwamba watu wachukue ibada kutoka kwake na mafunzo kutoka kwake. Sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Haya ni maneno alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema kuonyesha kwamba sisi tutachukua dini kutoka kwake. Huu ni msingi muhimu sana. Kwa hiyo inapokuja aya alafu ikawa imetafsiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uwazi, kabla ya kuitanguliza lugha, akili, kwamba hapa katika lugha, wajua lugha hapa, kwanza tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye afsahu nnasi lahjatan. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anasemaje, amefafanua vipi jambo hili? Tusema hapa ameshasema lan tarani, sawa.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye asemaje katika kuzifafanua aya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Suhaib radhiyallahu anhu, hadithi inda Muslim, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha dakhala ahlul jannati aljannata qal, watakapoingia watu wa peponi katika pepo, atasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa peponi watakapokuwa wameingia peponi, Mtume asema yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema, atasema Allah tabaraka wa taala kuwaambia wale watu walioingia peponi, aturiduna shay'an azidukum, je, mnataka kitu chochote niwazidishieni? Aturiduna shay'an azidukum, je, mnataka kitu chochote niwazidishieni? Mnataka ziada? Fayaqulun, watasema watu wa peponi, alam tubayyid wujuhana, kwani Allah subhanahu wa ta'ala wewe hukuzitia weupe nyuso zetu, hukuzifanya nyuso zetu kuwa ni nyeupe? Kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ambayo tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, kuna nyuso zitakuwa nyeupe na ni wujuhu ahli sunna, wujuhu almuslimin. Kuna nyuso nyingine zitakuwa nyeusi, tarhaquha qatara. Kwa hiyo umetutia nuru wewe katika nyuso zetu, zikawa nyuso zetu nyeupe. Alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar, kwani Allah subhanahu wa ta'ala wewe hukutuingiza peponi na ukawa umetuokoa na moto? Qala fayakshifu alhijab, anasema litafunuliwa pazia, atalifunua pazia. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jal, na watakuwa hawakupewa kitu chochote kinachopendeza zaidi kwa wao wakiwa wako peponi kuliko kumtazama Mola wao azza wa jalla. Hakuna jambo bora watakalopewa wakiwa katika janna kuliko wao kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi hii hii ambayo nimetangulia kuisoma, Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii, ameisimulia kwa sanadi yake kutoka kwa Ubaidullah bin Maisara, na yeye akawa amesimuliwa kutoka kwa Abdurrahman bin Mahdi, kutoka kwa Hammad bin Salama, kutoka kwa Thabit bin Aslam al-Bunani, kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Laila, kutoka kwa Suhaib, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaitaja hadithi hii, lakini pia akasema hadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala hadathana Yazid bin Harun an Hammad bin Salama bihadha al-isnad wazad, na akaleta na ziada. Thumma tala hadhihi al-aya, kisha akaisoma aya hii, lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada, watapata wale waliofanya mema watapata wema na ziada. Akaisoma aya hii. Katika kuitafsiri aya hii ya suratu Yunus sura ya 10 aya 26, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatafsiri kwamba alhusna aljanna na aziyada ni an-nadharu ila wajhi alkarim. Katika riwaya nyingine Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi kama hii, lakini kwa sanad ya kutoka kwa Imamu Ibn Abi Asim kutoka kwa Hudba bin Khalid, asema amesimulia Hammad bin Salama kutoka kwa Thabit bin Aslam al-Bunani kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Laila kutoka kwa Suhaibi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelezea kuhusiana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, watapata wale waliotenda wema Alhusna, alhusna ni aljanna. Wa ziada akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari an-nar nadaw ya ahla aljanna inna lakum 'inda Allahi ta'ala maw'idan yuridu an yunjizakumuh qalu ma hu alam yubayyid wujuhana wa yudkhilna aljanna wa yujirna min an-nar fayakshifu Allahu 'anhum al-hijab fayanzuruna ila Allahi ta'ala fama shay'un a'tawhu ahabba ilayhim min an-nadhari ilayhi wa hiya az-ziyada. Kuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa watu wa peponi watakapoingia katika pepo na watu wa motoni watakapokwenda motoni, atanadi mwenye kunadi, walinganizi watalingania, wataambiwa enyi watu wa peponi, hakika nyinyi mna ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anataka ayunajizakumuhu, kuwatekelezeni. Wao watasema ni ahadi gani hiyo? Kwani hakuzing'arisha nyuso zetu, kuzifanya kuwa nyuso zetu nyeupe? Kwani hakutuingiza peponi? Kwani hakutuokoa sisi na moto? Yote ametufanyia hayo subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kisha atawaondolea kizuizi. Kile kizuizi kilichofanya kwa wao wasimuone Allah subhanahu wa ta'ala kitaondolewa, wao watamtazama Mola wao. Fayanzuruna ila Allah ta'ala, watamtazama Allah aliyekuwa ametukuka, na hakuna kitu kizuri walichopewa, kitu wanachokipenda zaidi kuliko kumtazama yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mahali shahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri katika aya hii lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, akasema wa hiya ziyada. Na huko kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala ndio ile ziada iliyotajwa katika aya. Yani baada ya kuisoma aya hiyo akaitafsiri kwa maana hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ahadithi nyingine nyingi tu zimekuja katika kulizungumzia jambo hili katika Qur'ani, ayati ambazo wanawazuoni wanazitumia katika kulithibitisha jambo hili ni aya katika suratul Qiyama pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zipo nyuso siku hiyo, yani siku ya Kiyama, ni zenye kung'ara, ni zenye kumtazama Mola wake na muangalie Mola wake. Ila rabbiha nadhira, zenye kumtazama Mola wake. Kunatikana takdimu na taakhiri hapo kwa sababu ya ihtimam na sio sababu ya hasr, sio kwa sababu ya alhasr. Unaweza kusema basi itakuwa hawana kitu kingine wamtazama Allah tu kwa sababu kuna hasr. La, hapo ni kwa sababu ya ihtimam, ili kutiliwa umuhimu, kama vile alivyosema wal an'ama khalaqaha, na wanyama hao amewaumba, si kwamba kaumba wanyama hao tu. Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hapa ifanyikana takdim. Si kila takdim na taakhir basi inafidisha hasri kwamba hakuna kingine ila hicho. Wama Muhammadun illa rasulun. Sawa, hakuna jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni ammi, yeye ni baba, yeye ni kadha, yeye ni kadha, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa nususi ni hizo, na hii ni aya iko wazi kabisa. Na ukiitazama aya hiyo katika faida zake ni kwamba neno nadhara limetaadishwa kwa ilah. Katika lugha ya Kiarabu neno nadhara linaweza likaja kwa maana tofauti kwa kuzingatia herufi iliyokuja hapo. Kama imetaadishwa kwa fi mathalan, Basi ina maana ya kutafakari. Fanadhara nadhratan fi nujum, ay tafakkar, tafakari. Sawa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Hivi hawatafakari fi, falam yanzuru fi, sawa. Hivi hawatafakari katika ufalme wa mbinguni na ardhini na vile alivyoviumba Allah katika vitu. Lakini inaweza ikaja nadhara au kile ambacho kinatasarraf kutokana na fiili hiyo, kawa fiili hiyo ina maana ya kungojea. Undhuruna naqtabis min nurikum, tungojeni, tungojeni. Lakini ikitaadishwa kwa ilah, nadhara ilah, basi maana yake inakuwa ni kutazama. Kwa kuwa aya hizi zimetajwa kwa njia ya imtinani, kwa hiyo moja kwa moja inafahamisha nadhara ila kwa maana ya kuona. Sawa. Yani ingesikuwa mathalan wujuhu yawmaidhin nadhira, zipo nyuso nyingine siku hiyo, siku ya Kiyama, ni zenye kung'ara, zinanyiritika. Ila rabbiha nadhira, ni zenye kumtazama Mola wake, zinatazama alafu hazioni. Ni neema, watazama iko wapi alafu uone, sio pata tabu sana. Kwa hiyo imetajwa pale katika njia ya imtinani, kwa maana imekusanya ndani yake ni arruya, na hilo lipo. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna gani alivyoumbwa, alafu watazama umuoni. Sasa kuna faida gani? Afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ard kaifa sutihat. Kwa hiyo nadhara ila, yanzur ila, unzur ila, tazama, angalia, haina maana ya kungojea wala haina maana ya kutafakari. Hapo ni kutazama kuliko kuliko kuona. Na ndiyo maana katika Suratul Mutaffifin aya 15 alipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza asnaf na aina za adhabu watakazozipata almukadhibin, akasema subhana, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, hapana, sio hivyo, hakika wao makafiri na Mola wao siku hiyo ni wenye kuzuiwa kumuona, hamtamuona Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa makafiri hawatamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawazuoni wa as-salaf akiwemo al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhima na wengineo, wakaitumia aya hii kama ushahidi wa kuthibitisha kuonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika nunia yake akasema, walaqad ata fi surati at-tatfif anna al-qauma qad hujibu 'ani ar-rahmani فيدل بالمفهوم أن المؤمنين يرونه في جنة الحيوان، وبذا استدل الشافعي وأحمد وسواهما من عالم الأزمان. Katika nunia Ibn al-Qayyim al-Kafiyatu ash-Shafiya anasema, walaqad ata fi surati at-tatfif anna al-qauma qad hujibu 'ani ar-rahmani, imekuja kwa hakika, imekuja katika suratul Mutaffifin kwamba hao jamaa, yani makafiri, watazuiwa kumuona mwingi wa rehma, Allah mwingi wa rehma. Fayadullu bilmafhumi, Inafahamisha aya hii kwa mafuhumu ya aya, kinyume cha aya, anna almu'minina yarawnahu fi jannati alhayawani, kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo za uhai. Uhai wake ni wa kudumu wa milele. Wa bidha stadalla Shafi'i wa Ahmad, na kwa hili wametolea hujja, wametolea dalili al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad, wasiwahuma min alimi al-azmani, na wengine wasiokuwa hao miongoni mwa wanawazuoni wa nyakati mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekuja katika Qur'an, al-Qur'anul Karim, lakini pia limekuja katika sunna, tena kwa al-ahadithul mutawatira, hadithi nyingi ambazo yastahilu al-adatu an takuna ar-ruwatu qad tawata'u ala al-kadhibi. Ni jambo muhali kuwa wapokezi wameafikiana juu ya kutunga uongo. Masahaba wengi, tabiina wengi, alaf au miat, na atba'u tabi'in na waliokuja baada yao. Kadhalika ajma'u alayhi a'immatul muslimin, wameafikiana juu yake katika hilo wanawazuoni wa Kiislamu kwamba waumini watamuona Mola wao huko akhera. Hiyo ndio asli. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia kwamba haiwezekani sisi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani tukiwa tuko hai. Innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, hakika nyinyi hamtamuona Mola wenu mpaka mfe. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Abu Dawud fi sunanihi min hadithi Ubadah ibn as-Samit radiyallahu anhu, wal hadithu sahih صححه الألباني في صحيح الجامع. حديث يوم إمام أحمد رحمة الله تعالى katika المسند، حديث nambari 22764 katika Musnad Imam Ahmad ni hadithi nambari 22764. Inasema maneno hayo, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema lan tarau rabbakum hatta tamutu, nyinyi hamtamuona Mola wenu mpaka mtakapokufa. Kama vile hutaweza kuingia peponi mpaka ufe. Kwa hiyo hapa duniani hutaweza. Mtu atakayedai kwamba nimemuona Mungu, huyo kamuona shetani au kauona mzimu wake anaoitakidi kwamba ni Mungu, lakini si Mungu yule khaliqus samawati wal ardh, muumba wa mbingu na ardhi, siye, huwezi kumuona.